Hili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Kwanza nikupatie muhtasari wa habari. Hali ya kuzingirwa lazima iondolewe ni baadhi ya tathmini kadhaa ambazo zimefanywa katika maeneo ambazo zinadhibitiwa na wanamgambo wa M23 RDF. Ni kuwa hali hii inatia tete na wametaka kwamba hali ya kuzingirwa iondolewe maeneo ambako yanadhibitiwa. Magonjwa ambayo DRC inakabiliana nao kuanzia mwaka baadhi ya miaka zilizopita ni sasa inakithiri vibaya maeneo za utalii katika mbuga la wanyama la Virunga. Aidha, kumekuwa na hatua ambayo ni mbaya eneo hilo na kusema kwamba magonjwa hayo bado haijaambukizwa watu na haijaambukizwa kumrazi manyama katika bunga hilo. Kuadhimishwa Jumamosi tarehe 26 Oktoba ni misa ya shukrani kwa kufungua mwaka wa shule 2024-2025 kunako shule la Ndeke. Ni shule la kipekee ambalo liko katika kata Ngongolio katika manispa Mulekera mjini Beni. Msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Ambatana nasi hadi tamati, fuatia ndio habari kamili. Mimi msomaji wa Koloni Ahadi wa Visika, fundi kwa mitambo ni Espoir Ajoya. Endelea kujiunga nasi na kujiunga nasi katika udondozi wa habari kamili. Karibu. Beni. Kuazimisha Jumamosi tarehe 26 Oktoba ni kwa misa ya shukrani kwa kuanza kwa mwaka wa shule wa 2024-2025 kunako shule la Ndeke, shule la msingi. Shule hili ambalo ni la kipekee katika kata Ngongolio katika manispa Mulekera mjini Beni. Katika hafla kamili ambako watu kadhaa waliweza kushiriki, haswa viongozi wa shule na wanafunzi kadhaa waliweza kuonesha mwaka huu na kuikabidhi katika mkono wa Bwana, huku akisema kwamba hatua hii ni sambamba na kutaka matokeo chanya yenye hali pepe kuonekana katika mwaka huu. Beni. Tathmini ya hali ya kuzingirwa ni inazua sasa mjadala kadhaa ni katika nyazifa za hali ya sayansi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni baada ya tamko iliyotolewa Jumatano iliyopita naye rais wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vital Kamerhe, ambaye alisema na kusema kwamba tathmini za kina zimeonyesha kwamba kuongeza kwa hali hii ya kuzingirwa katika maeneo ambazo zinahusika hapana matokeo chanya yoyote ambayo sasa zimeonesha sambamba na vile walivyokuwa wakitarajia wale waliochaguliwa katika maeneo husika. Katika upande wake Bwana Filemon Ndambi wa Ndambi, ambaye ni mwanaharakati wa sheria na mwanaharakati wa siasa katika mji wa Beni, alizungumza na kusema kwamba sharti hali ya kuzingirwa iweze kutupiliwa mbali, huku kwa mjibu wake kusema kwamba baadhi ya tathmini zimefanywa tayari na hakuna matokeo chanya ambayo yameonekana kutokana na hali ya kuzingirwa, huku akizungumzia haswa na kudhibitiwa kwa maeneo kadhaa na M23 RDF pamoja na Allied Democratic Forces ADF kuendelesha harakati zao za mashambuliaji dhidi ya raia. Beni. Mazungumzo kumrazi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule Kisangani kusema kwamba ataweza kuzungumzia hatua hii mwaka ujao ni kamishna ambayo iliweza kuzungumziwa haswa kuangalia jinsi watakavyokarabati katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kukarabati hii kuisanisha sambamba na hali ambayo ni halisi katika nchi. Ni mkaaji mkongo kabisa Kambale Kapute Eli ambaye ni wa tabaka Albaswa Hamadiwe katika wilaya ya Beni. Kwake yeye amesema kwamba vijana katika tabaka wamesema kwamba hapana kabisa na hali hii ya kuweza kukarabati kumrazi katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akizungumzia haswa kwamba sio katiba ambayo ni inatia sugu nje ya jamhuri, lakini wangetaka dhamira ya wanasiasa wa Kongo kuweza kuzidisha juhudi za kuboresha mustakabali wa raia na sio kuwazia namna ya kuweza kuboresha mustakabali wa katiba ambayo haina tija yoyote, na kusema kwamba katiba haina tatizo, lakini wangeangalia ni jinsi gani watakavyopata suluhu kwa matatizo chana ambao wanaendelea kukabili raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni, kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku ukitembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanakujia kabisa kupitia channel yetu ya YouTube Oasis Congo pamoja na mtandao zetu za kijamii sambamba na Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X. Na msikilizaji, wewe uandike Oasis Congo FM TV na matangazo hayo utapata mbashara huko nami Ahadi Wavisika. Butembo. Mji wa Butembo iliweza kukaribisha Ijumaa tarehe 25 Oktoba shinikizo la waziri wa ulinzi wa umma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni katika misheni yake aliyoweza kuendesha huku akizungumza kwamba aliweza kukutana na vikundi kadhaa vya wazalendo. Katika dhamira hii ni kuwa sasa hali hii iliweza kusababisha hatua na kusema kwamba kuwepo na umoja baina ya vikundi hivi vya wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea na kuweza kudhibiti mara tena maeneo ambayo awali sasa yamedhibitiwa na mustakabali na wanamgambo wa M23. Lubero. Chifu wa tarafa la Bapere katika wilaya ya Lubero alitoa mwito kwa raia kuweza kuamini jeshi la muungano la FARDC na UPDF ambalo liko kabisa mstari wa mbele kuwafyeka vipasavyo wanamgambo wa ADF katika eneo la wilaya hiyo jimboni Kivu Kaskazini. Aliweza kutoa mwito huu mwanzoni kabisa mwa wiki huu katika mkutano wa usalama alioendesha na baadhi ya nyanza mbalimbali. Ni kwa sasa Maker CV Kunula ambaye alitoa mwito kwa watu wake kuweza kuamini jeshi na kuunga mkono jeshi hiyo. Alitaka kwamba watu wawe makini na kuweza kuzungumzia kila swala ambalo linatia shaka kwa jeshi ambao watakuwa mbioni kufanya haraka iwezekanavyo ili kuwalinda raia. Masisi. Chini ya usalama wa jeshi la Kongo pamoja na vijana wazalendo ni kuwa sasa shughuli za kuweza kukarabati daraja la Renga eneo la Bweremana ni katika wilaya ya Masisi inaendelea sambamba baada ya kuwafukuza kabisa wale ambao ni wapiganaji wa muungano wa M23 RDF. Hali hii iliweza kuzungumziwa na kuangaziwa Jumamosi mahali hapo Bweremana, naye gavana wa kijeshi Jenerali Maja Peter Chirimwami ambaye aliweza kupongeza juhudi za jeshi pamoja na raia katika eneo hilo jimboni Kivu Kaskazini. Tangu miaka 10 nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kibinafsi eneo la Oriental ni katika sasa eneo hilo ambalo linapambana na milipuko ya magonjwa kadhaa. Tuzungumuze haswa Ebola, coronavirus na monkeypox siku hizi. Katika mahojiano ambayo tuliweza kupata Jumamosi tarehe 26 Oktoba 2024 ni kwa sasa director wa maeneo hilo ya wa maeneo za mahusiano ya nje katika bunga la Virunga aliweza kuashiria na kusema kwamba magonjwa hayo aidha inakithiri vibaya shughuli za kiutalii katika jibunga hili. Ni ndivyo alivyozungumza na UNESCO. Toutefois, mara tena kumrazi Method Uheza aliweza kufurahi hatua hii na kusema kwamba hakuna nyama ile ambayo tayari imeweza kuambukizwa na ugonjwa huo na magonjwa haya kumradhi katika bunga la Virunga. Mombasa. Muungano wa kuheshimu haki za binadamu CRDH katika tarafa la Babila Babombi katika wilaya ya Mombasa imezungumzia na kulalamikia Unyanyasaji ambao unaonekana siku hizi katika eneo la magharibi katika tabaka la Bangole. Kwa mujibu wa shirika hili lenye kutetea haki za binadamu, mtu ananyanyasiwa na watu ambao ni wabeba silaha ambao bado hawajajulikana. Akilaani kitendo hiki, Grace Kakine ambaye ni mwanaharakati mtetezi wa haki za binadamu katika shirika la CRDH ametoa mwito kwa viongozi husika kuingilia kati hatua hii na kuhakikisha kwamba wanafutilia mbali hali hii ambayo inakuwa tete na inasababisha changamoto kadhaa kwa raia. Ituri. Mwili wa raia uliweza kugunduliwa ambao uliuliwa na ADF uliweza kugunduliwa weekend eneo la Monge Makakala ni katika tarafa la Walese Vonkutu wilayani Irumu jimboni Ituri. Habari hii iliweza kutolewa Jumamosi naye Christophe Munyanderu ambaye ni coordinator wa CRDH eneo hilo, huku akiashiria kwamba wanamgambo waliweza kumuua mtu huyu walipoonekana uwepo wao eneo la Ngobo na kusababisha kwamba waweze kutumia vibaya shamba kadhaa ya raia. Aidha, ametoa mwito kwa raia kuweza kuwa waangalifu sana, na mwanaharakati huyu wa kutetea haki za binadamu ametoa mwito kwa viongozi wa kijeshi kuweza kujudisha juhudi za kuwafyeka wanamgambo na kuhakikisha kwamba usalama unarejea maeneo hayo. Na msikilizaji, hadi hapo nitakuwa sina la ziada na tamatisha matangazo haya. Ni kushukuru ulijiunga nami toka mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki ili kufanikisha matangazo haya, mimi ni Ahadi Wavisika. Fundi mitambo alikuwa ni Espoir Ajoya akipata ushirikiano wake sambamba Bwana Salomon. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd.